Wajua, kabla hajaondoka Yesu Kristo
Before Christ Jesus departed,
alihakikisha ya kwamba
he made sure
anatuacha salama.
he leaves us safe.
Halo, mgeukie jirani yako, mwambie jirani, kabla Yesu Kristo hajaondoka
Hello? Neighbor, before Jesus Christ departed, he made sure
alihakikisha ya kwamba
Alihakikisha ya kwamba
that he leaves
anatuacha salama na
anatuacha salama
us safe.
anatuacha kwenye mazingira
na anatuacha kwenye mazingira
And he leaves us in the environment
ambayo tunayamudu.
ambayo tunayamudu.
that we are able of them.
Wangapi wananielewa? Ndicho ambacho alikifanya.
It was what he did, unless otherwise
Vinginevyo angeondoka na sisi.
he could have gone away with us.
Halo?
Hello?
Oh, angeondoka na sisi.
Vinginevyo angefanya nini? Angeondoka na sisi. Kwa nini? Kwa sababu alichokifanya kwetu kilikuwa ni kikubwa sana na hayuko tayari kipotee.
What he did unto us, it was great, and he's not ready for it to get lost.
Oh yes.
Kwa angejua kwamba kama kuna mazingira ambayo yangesababisha lililofanyika msalabani liwe ni batili, asingetuacha kwenye hii dunia.
If he knew that if there's atmosphere that made,
Halo? Kwa aliondoka akijua kabisa ya kwamba ameshatengeneza mazingira, ameshaweka systems ambazo zitatusaidia sisi kuishi kama vile ambavyo yeye ameshakusudia, yeye ameshataka.
hello, he went knowing that he has created an atmosphere, he has made systems that will help us. We live as how he has purposed.
Somo la leo,
Today's sermon,
failure to trust God,
Kushindwa kumwamini Mungu.
kushindwa kumwamini Mungu.
Failure to trust God.
Failure to trust God.
Kushindwa kumwamini Mungu.
What is happening?
Nini kinatokea?
Unajua, ukichunguza kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, a lot of passages of the Word of God inazungumza kuhusiana na kumwamini, kuhusiana na kumtegemea, kuhusiana na kumwamini, kuhusiana na kumtegemea.
When you research from the Genesis to Revelation, katika speaks concerning and believing in him and depending on him, believing on him and depending on him.
Hivyo
That way,
kuna namna ambapo
there's a way that
ukishindwa kumwamini au kumtegemea, kuna namna unaruhusu, unatengeneza njia kwa yale ambayo hayakuwa yakihitajika kwako yakapata nafasi.
when you fail to believe in him or depend on him, there's a way that you allow or create a way for the things which are not needed in your life and get chance because they're given away.
Kwa nini? Kwa sababu yamepewa njia. Mathayo sura ya 11
Matthew chapter 11,
mstari wa 28.
verse 28.
It's a normal scripture. Na ukimuuliza mtu hapa anakuambia nalijua, naijua, naijua, naijua. But the issue to know it by revelation
Kulifahamu kwa mafunuo
so that we may live.
ili tuweze kuishi.
Yesu anasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao, msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. It means, oh Jesus.
Ina maana
Maana yake the moment you have come to him,
pale unapomwendea,
huku namna ya kusumbuka na hii namna ya mizigo haitakiwi kuwa kwa mtu.
the form of being troubled and burdens are not supposed to be to a person.
Mathayo 11:28, 1 2 3, soma, soma.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, na mizigo.
Na wenye kulemewa mizigo ambayo inawaelemea. Kuna mizigo mmebeba inawaelemea. Kuna namna mnasumbuka.
There's a way you're troubled.
Kuna namna mnasumbuka kwa sababu ya mizigo ambayo mmebeba inawalemea.
There's a way that you're troubled
Sasa njooni kwangu.
because of the burdens that you carry are heavy.
Kwa nini?
Come to me.
Kwa sababu nitawapumzisha, nitawapa pumziko, nitawatua mizigo yenu.
Why? Because I'll give you rest.
Mizigo hii sio ile ambayo tunabeba kichwani.
These burdens, not the ones we carry upon our heads, hapana.
No, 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 no. Mizigo ambayo inabebwa moyoni.
The burdens that are carried by the heart.
Mizigo ambayo inabebwa wapi?
Burdens that are carried in the heart.
Moyoni. Maanake kama kuna namna ambapo moyo umebeba mzigo, moyo unasumbuka, moyo umelemewa, Yesu anasema njoo kwangu, njoo kwangu, I will give you rest.
If there's a way the heart carries a burden, the heart is troubled, the heart is burdened. Jesus says, come to me. Nitakupa pumziko.
Nitasababisha kwa nini Yesu azungumza maneno?
I'll cause.
Kwa sababu maanake hataki kuona watu wanalemewa na mizigo, hataki kuona watu wanasumbuka.
Why should Jesus speak such words? He doesn't want to see people. He doesn't want to see people being troubled.
Hello.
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 Yes. Unaweza ukawa umekuja kwake Kristo Yesu ukampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
You might have gone to Christ Jesus and accept him as the Lord and the Savior of your life.
True.
Ni kweli.
Lakini haujataka kumtumaini.
But you have not wanted to trust in him.
Haujataka yeye akutue mizigo yako.
You haven't wanted for him to bear your burdens.
Haujataka yale ambayo yamekuelemea yeye ayachukue yeye.
You haven't wanted for what has burdened you, for him to carry them.
Ndio maana unajisumbua, ndio maana unajitesa, ndio maana moyo wako umekuwa mzito.
That's why you trouble yourself. That's why your heart is heavy.
Unajisumbua kana kwamba yeye hayupo,
You trouble yourself as if he doesn't exist.
kana kwamba Mungu hayupo.
As if God does not exist.
The way you run your life as if there is no God.
Vile unavyoendesha maisha yako kama vile Mungu hayupo.
Kama vile hayupo aliyesema njoo, lete.
Like he never existed. Who said, come unto me, bring them.
Kama kuna mizigo nipe mimi.
If their burdens, give them to me.
I know how to carry those.
Nafahamu namna ya kuibeba.
I know how to carry.
Nafahamu namna ya kuibeba.
Amplified.
Come to me, all who labor and are heavy laden,
Come to me. Who labor and
are heavy laden, and are overburdened, and I will cause you to rest.
heavy. I will cause you to rest
I will easy and relieve and refresh your souls.
your souls. Okay, fungua Methali. Methali sura ya 12.
Proverbs chapter 12.
Methali sura ya 12 mstari wa 25.
Proverbs chapter 12, verse 25.
Methali 12:25. Are we there? Methali, Zaburi, Methali. Methali sura ya 12. Methali sura ya 12 mstari wa 25. Methali sura ya 12 mstari wa 25. Methali sura ya 12 mstari wa 25. Are we there?
Oh yes.
1, 2, 3, some, soma.
Uzito katika moyo wa mtu huinamisha,
See it. Uzito katika moyo wa mtu, sio kichwani.
Not in the head.
Uzito katika moyo wa mtu ufanye nini?
Heaviness in man's heart.
huinamisha, namisha,
Huinamisha, eh?
bali neno jema hufurahisha.
Ta. Badala ya uzito kukaa, linatakiwa likae neno jema, kwamba Mungu anasema nini?
Instead of heaviness, the word, a good word, that what does God say?
Neno la Mungu limesema nini?
What has the word of God said?
Yes. Kuna hii situation hii.
There is this situation.
Imekuja hii situation.
This situation has come.
Badala ya kuruhusu moyo wangu kuwa mzito kwa mawazo, kwa msongo wa mawazo, kwa mfadhaiko, kwa wasiwasi na mashaka, no.
Instead of allowing my heart to be heavy with thoughts, with anxiety and worries,
Neno linasemaje? Mungu amesema nini?
what has God said?
Rudia tena Methali 12:25.
Uzito katika moyo wa mtu huinamisha
Uzito katika moyo wa I love Amplified.
tu.
Yes.
Anxiety in a man's heart.
Anxiety.
Anxiety in a man's heart weighs it down,
Weighs it down.
but an encouraging word makes it glad.
Encouraging word. Sasa hii neno anxiety hili linajumuisha wasiwasi.
Worries.
Linahusisha mashaka.
It concerns
Yaani ni mawazo yaliyo katika namna ya mashaka, wasiwasi, hofu ya mambo ambayo mtu anapitia, ya mambo ambayo mtu anakutana nayo, ya taarifa ambazo mtu anapewa, ya mambo ambayo anakutana nayo ya kimaisha, ya kikazi, ya kibiashara.
thoughts which are in a way of worries, fear of the things that a person goes through, of the information that a person gets.
Anajikuta anaingiwa na wasiwasi na mashaka na uoga kiasi kwamba ndani yake moyo wake unakuwa mzito. Ushasikia mtu anasema moyo wangu ni mzito? Eh? Hello?
Hello?
Wangapi washakutana na hiyo hali? Kwamba moyo wangu kwa nini? Sio mzito, huo uzito haujaja tu, huo mzito umekuja kutokana na mambo ambayo yameruhusiwa yakaingia ndani ya moyo.
It is not heavy. It doesn't just come, it can because of the things that were allowed and enter in the heart.
Aidha kwa sababu kuna jambo limetokea kazini, kuna jambo limetokea kwenye familia, kuna taarifa umepewa, kuna jambo unatakiwa ulifanye, halafu mazingira hayaruhusu.
Maybe something happened in the family. There's information you've received.
Tayari unaanza kuyawaza, kuyafikiria, kuona kwamba kuna ugumu, kuna hivi, moyo unakuwa mzito. That is anxiety. Na hii mara nyingi inasababishwa, inaanza na mawazo mabaya.
And this so many times it's caused, begins with evil thoughts.
Stress, sema stress.
Msongo wa mawazo.
Sema stress.
Stress.
Kuna vitu vitatu vya hatari sana.
There are three things very dangerous.
Hatari sana.
Very dangerous.
Stress, anxiety and depression.
Msongo wa mawazo, wasiwasi,
Vitu vitatu vya hatari sana hivi. Stress.
Stress
Stress ni hali ambayo ya kuwaza ambayo mtu anakutana nayo anapokutana na jambo la ghafla au jambo ambalo anatakiwa alitatue alafu bado hajajua analitatua vipi, au lolote lenye kumpelekea mtu aanze kuwaza.
is a situation of thinking that a person encounters.
Akiwaza, akitumia nguvu katika kuwaza, mwisho wa siku mawazo yanajirundika ndani yake. Hapo nakwambia, na mwisho wa siku anajikuta hata kufanya maamuzi inakuwa ngumu, anashindwa nini afanye. That is stress. Hello?
Hello.
Hello?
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 Sijui nini cha kufanya. Au mtu yupo mahali alafu anapata taarifa ghafla, alafu anashindwa nini kifanyike? Maanake ndani yake kuna msongo wa mawazo, mawazo yamerundikana, hajui, hajajua, hajapiki wazo gani la kulifanyia kazi, hakuna cha kufanya, hajui nini afanye, ana msongo wa mawazo. Tulimsikia mama Anisha hapa ilipotokea wakati yupo katikati ya magari, huku na gari, huku na gari, hajui nini cha kufanya. Inawatokea watu wengi inaporuhusiwa hiyo hali.
When it is allowed that situation.
Sasa ukiruhusu stress ikaendelea kukaa, stress ndio inazalisha anxiety.
When you allow stress to keep on remain, it is what brings out anxiety.
Ndio ambayo inasababisha kuanzia pale sasa unajikuta kuna mambo mengine, wasiwasi sasa unakuja, hofu inakuja, uoga unazalishwa ndani yako.
From then, there are other things, worry begins, fear begins.
Hatukupewa roho ya hofu iletayo woga, lakini hofu hatimaye roho ya hofu inaingia ndani yako.
We are not given the spirit of fear. Now the spirit of fear enters in you.
Unajikuta hata mwili wako unakuwa weak. Kwa nini?
Even your body becomes weak.
Ndani yako stress imedevelop, imetengeneza kitu kingine zaidi.
In you, stress has developed and created something else.
Sasa hatari mbaya zaidi baada ya hii stress inapokuja anxiety, anxiety ina develop, inasababisha depression.
More dangerous after stress, msongo wa mawazo, wasiwasi.
Sema depression. Sema tena depression.
Depression.
Mfadhaiko, au ni hali ambayo inamkamata mtu inakuwa ni zaidi, yani amekuwa na mawazo mengi yaliyo mabaya, ana hofu, ana wasiwasi kiasi kwamba inatengeneza hali ndani yake. Wakati mwingine inaweza kuleta hadi maumivu, wakati mwingine inasababisha mtu hawezi kupumzisha mwili, huwezi kupata usingizi. Wakati mwingine zinaweza zikaja sauti zikaanza kuzungumza. That is depression. Halo, wangapi wananielewa? Halo, wangapi wananielewa? Makofi kwa Mungu aliye hai. So these three things, stress, anxiety and depression, ni vitu hatari sana.
Mambo haya matatu, they're very dangerous things.
Na vinakaa wapi?
Where do they stay?
Hivi vitu vinakaa kwenye moyo wako.
They stay in your heart.
Hivi vitu vinakaa kwenye moyo wako.
They stay in your heart.
Kuna mwingine unakuta hadi appetite anakosa, hawezi kula.
Even one loses eating appetite because of depression in them.
Nini? Depression ndani yake. Maumivu, unaweza kushangaa kuna maumivu sehemu ya mwili yanakotokea hajulikani. What? There is depression. Tayari imechukua nafasi. Lakini Kungekuwa kuna namna ya kuguard, ya kulinda moyo, linda sana moyo wako.
If there's a way of guarding your heart, guard your heart.
Manake haya hayawezi kumtokea mtu.
These things cannot happen to a person.
But the Holy Spirit is speaking here today because he wants you to be well.
Roho Mungu anazungumza hapa leo hii kwa sababu anataka uwe salama.
Makofi kwa Mungu aliye hai. That's why njooni kwangu.
Come unto me.
Sasa yupo na anataka yote tunaokutana na, badala ya sisi kutumia akili zetu kuona kwamba itakuweje, hapa nitafanyeje, hapa nini lifanyike, au mbona hivi, mbona hili limechelewa, mbona hivi.
And he wants all that we encounter, instead of we using our minds, how will it be? What will I do? What can I do?
No, no, no. Yote haya yeye ndo anatakiwa awaze, yeye ndo anatakiwa awaze kwa ajili yetu, yeye ndo anatakiwa aamue kwa ajili yetu, yeye ndo anatakiwa afanye kwa ajili yetu.
All things he sees. He is the one should be thinking on our behalf. He should decide.
Maanake sisi tusijisumbue.
He should do on our behalf.
Come on.
We should not trouble ourselves.
Come on. Hello.
Hello.
Kwa sababu anxiety ni kujisumbua. Unapoanza kuwa na mashaka na hofu ndani yako ni kwa sababu umeruhusu kujisumbua.
When you begin to worry and fear in you, it is because you have allowed.
Ndio maana Wafilipi
That's why Philippians tells us,
inatuambia be anxious for nothing.
usijisumbue kwa lolote.
Unaona mle mle, kwa sababu anxious is anxiety.
Wasiwasi ni kujisumbua.
Wafilipi 4:6, tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru, haja zetu na zijulikane na yeye.
Philippians 4:6. Be anxious of nothing, but in everything by praying, supplication, and thanksgiving.
Tayari umemwambia Bwana nina haja hii, alafu unaendelea kufikiria, unaendelea kuwaza, unaendelea kuwa na wasiwasi, wewe ndio unafanya. Unaendelea kuwa na mashaka, wewe ndio unafanya. Sasa kuna haja gani ya kuomba? Kuna haja gani ya kushukuru? Kama umeshukuru au umeomba au umemshirikisha Mungu mambo yako, alafu moyo wako unaendelea kuwa na wasiwasi, kwa nini umefanya hivyo?
If you have thanked, or you have prayed, or you have told God your things, and your heart is still in worries, why have you done that?
Kwa nini uwe na wasiwasi?
Why should you worry?
Wasiwasi, my God, wasiwasi, mashaka, haya yote yanapinga kwamba haiwezekani.
Worries, all these oppose that it is impossible.
Yaani unapoona kuna mashaka, kuna uofu ndani yako, kuna wasiwasi kwamba una doubt kile ambacho Mungu amesema, au una doubt lile ambalo tayari umemwambia Mungu afanye.
When you see there is worry, there is fear in you, anxiety, that you doubt what God has said, or you doubt what you have told God to do.
Ndio maana una wasiwasi, ndio maana una mashaka, ndio maana kuna hofu.
And that's why you're worried. That's why there is fear.
Yesu anasema
Jesus says,
lolote mnalolitaka mkisali, lolote mkiamini ndani ya mioyo yenu pasipo shaka, msipokuwa na shaka, aminini hilo lishafanyika tayari.
whatsoever you need when you pray, when you believe in your hearts, without doubt, believe it is done already.
Lakini badala yake
Instead,
usumbufu unakuwepo ndani ya moyo wa mtu.
anxiety in one's heart.
Hapa, helele, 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 helele. Unajikuta unatengeneza sumu ndani ya moyo wako.
You create poison in your heart.
Haukuwa na msongo wa mawazo, msongo wa mawazo huo.
Having stress in you.
Hakukuwa na namna ya hofu, hofu hiyo.
There's no form of fear, fear comes.
Hakukuwa na mashaka, mashaka hayo. Hakukuwa na mfadhaiko, mfadhaiko huo.
There's no depression, then depression comes.
Hello?
Hello.
Lakini haya yote nini?
All this, kushindwa kumwamini Mungu.
Failure to trust God. Maanake unashindwa kumtumaini Mungu.
You fail to trust God.
Yes, umeshindwa kumtumaini Mungu.
You fail to trust in God.
That's why you worry.
Ndio maana una wasiwasi.
That's why you worry.
Ndio maana una wasiwasi.
See, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote. Manake let every part of you, of your heart, let it depend on God.
Acha kila eneo la moyo wako limtegemee Mungu.
Yani usiruhusu kusumbuka
Do not allow trouble.
kwamba itakuweje, nifanyeje,
How will it be? How can I do it?
sasa hapa itakuweje? Sasa je, haijaandikwa yeye ni mwaminifu naye atafanya?
Is it not written that is faithful that he'll do it?
Imeandikwa, haijaandikwa? Kwa nini ujisumbue? Kwa nini usumbuke? Kama imeandikwa, kwa nini usumbuke? Hivi unaelewa kwa nini Paul, Mungu alimtumia Paul kusema cast your cares unto him?
Mtwikeni yeye fadhaa zenu.
Unaelewa maneno maana ya fadhaa?
Ndio hizo anxiety, ndio hizo stress, ndio hizo depression.
It is this, the anxiety, the depression.
Cast your cares.
Mtwikeni yeye.
Maana yale mambo ambayo wewe badala ya wewe kuyataabikia, yale ambayo unataka kuyataabikia, acha yeye ayataabikie.
The things instead of
Ndio maana ya mtwikeni yeye fadhaa zenu.
It's the meaning of cast your burdens unto him.
First Peter. Waraka wa kwanza wa Petro.
The book of First Peter.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5.
The book of First Peter chapter 5.
Unajua hakuna aliyezungumza kama Yesu. Namnukuu baba yangu wa kiroho Prophet Joseph.
No one spoke like Jesus Christ. I quote my father Prophet Joseph.
Hakuna aliyenena kama Yesu Kristo.
No one spoke like Jesus Christ.
Anasema msisumbukie mavazi, msisumbukie chakula, msisumbukie vinywaji. Ya nini kusumbukia hayo? Anasema hivyo. Sasa issue sio kwamba sio kutaka no, au sio kutamani kuwa nayo no. Issue ni kuwa na wasiwasi juu ya hayo.
The issue is worrying upon this.
Yani kujisumbua, unasumbuka ndani ya moyo wako, maanake unabeba mzigo, kunakuwa kuna uzito ndani ya moyo wako.
To trouble yourself. You're carrying a burden
Kwa nini? Kwa sababu ya hicho ambacho unakitaka.
because of what you need.
Sasa Baba yenu wa mbinguni anajua yote haya.
Your Father in heaven knows all this.
Nani kati yenu akijisumbua anaweza akajiongeza kimo cha bega, urefu wa bega lake? Nani? Hayupo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8. First Peter
Waraka wa kwanza wa Petro chapter 5 verse 8.
5:8. 1 2 3 tusome, soma.
Mwe na kiasi na kukesha,
Okay, mstari wa 7.
huku mkimwita yeye fadhaa zenu,
Anzia mstari wa 6.
ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote.
You see it? Kwanza anasema okay, kwanza submit, nyenyekeeni, humble yourself.
The first thing, humble yourselves, nyenyekeeni
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari.
under the mighty hand of God.
Manake know that there is nothing that you can do by your own power, your own ability.
Fahamu kwamba hakuna unachoweza kufanya kwa nguvu zako mwenyewe, kwa uwezo wako mwenyewe.
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Kwa nini?
Why?
At its due time, God will cause something to happen.
Kwa wakati wake Mungu atasababisha jambo litokee.
Kwamba katika lile ambalo yes unalihitaji, unalitamani, unalitaka, suluhisho, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari.
In what you need, you're expecting the solution. Humble yourselves under the mighty hand of God.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru. Kusali, kuomba na kushukuru, huku ndiko kunyenyekea kwenye mkono wa Bwana ulio hodari. Hello.
Hello.
Huko ndio kunyenyekea. Na kwa nini tunanyenyekea?
Why we humble?
Kwa sababu tunamtumaini.
Because we trust him.
Mkinyenyekea atawakweza kwa wakati wake.
When you humble, he shall exalt you in due time.
Kwamba maana yake ni kwamba kuna wakati ambapo yes, God shall elevate you.
There's a time when Mungu
Manake God will bring answer. Manake God will cause something to happen.
ataleta majibu. Mungu atasababisha jambo litokee.
What you desire will happen.
Lile unalohitaji litatokea.
Lakini ujue kwamba lazima, nisikilize, hakuna jambo kwenye hii dunia ambalo litakaa siku zote pasipo kufanyika kama ambavyo limekusudiwa. Lazima lifanyike. So long as you believe, so long as you trust God.
Ikiwa tu unaamini, ikiwa tu unamtumainia Mungu.
Lazima. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio muongo hata ajipinge.
Because he's not a liar. He does not oppose himself.
Sasa issue ni kwamba pale tunapoona kwamba sisi tunataka hivi, alafu tunaona mambo bado hayajawa hivi, then tunaanza wasiwasi.
The issue is when we see that we want this and things delay, we begin to worry.
Sasa badala ya huo wasiwasi, Mungu anasema huo wasiwasi acha awe nao yeye.
Instead of worrying,
Kama ni wasiwasi, acha yeye Yesu Kristo ndo awe na wasiwasi kwa ajili yako, sio wewe.
let him worry.
Yaani kama ni mashaka, acha yeye sasa ambaye amesema mimi naweza mambo yote, acha yeye awe na mashaka sasa kwa ajili yako yeye, kwa niaba yako wewe.
If it is worries, let him who says on your behalf.
Wewe usiruhusu kuwa na mashaka, usijipinge.
You should not allow to have worries. Do not oppose yourself.
Kwa sababu ukiyaruhusu hayo ni mzigo.
When you allow this, it's a burden.
Moyo wako utainama.
Your heart will bow down because the heart is down.
Kuna mambo ambayo hayapo yataanza kuwepo kwa sababu moyo umeinama. Cast your cares unto him. Okay, tuende mstari wa 7.
Mtwike yeye fadhaa zako.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote.
Look, mkimtwika yeye. Mwingine anasema prophet hadi lini? Mpaka utakapoona matokeo. Usiache, mtwike. Mtwike.
Just cast him.
Prophet, nimekuwa nikiomba, ndio endelea. Alisema ombeni bila kuchoka.
Keep on.
Pray without ceasing.
Prophet, nimekuwa nikifunga. Funga zaidi, endelea, usiache.
Keep on fasting, do not cease.
Usiache. Hadi lini? Hadi uone matokeo.
Until when?
Kuna wakati ambao Mungu ameukusudia utaona matokeo.
Until you see results. There's the appointed time that God has purposed, you'll see results.
Ehe. Yes. Waraka wa kwanza Peter 5:7.
Casting all your care upon him,
Casting all your cares on.
for he cares for you.
Ehe.
Verse 8.
He cares.
For you.
He cares.
For you.
He cares for you. He cares for you. Wewe litupe tu kwake, mwambie Bwana hilo la kwako. Alafu wewe, yani nisikilize, usiwe hata na wasiwasi. Yani kusiwepo na namna yoyote ya kusumbuka ndani yako. Acha yeye asumbuke. Wewe mwambie tu Bwana hilo wewe wajua. Alafu wewe relax. Mgeukie jirani yako mwambie relax. Mwambie tena relax.
Relax.
Shetani hataki wewe relax. Na relaxation ndio maisha ambayo Yesu Kristo ametuletea. Unajua Yesu aliposema atakapokuja msaidizi, unaona maana msaidizi, a comforter. The meaning or the purpose of comforter is to make you to cause comfortability in your life.
Fariji.
That's the meaning of comforter.
Ndio maana ya mfariji.
To bring comfortability. Because our life should be a life of comfortability.
Kwa sababu maisha yetu lazima iwe maisha.
Hey. Ndio maana alifanya hayo.
That's why he did this.
Ndio maana aliyafanya hayo. Kwa hiyo linahusu nini? Ndoa yako. Mwambie Bwana hili. Linahusu nini?
Tell Lord this, your work, Lord this.
Kazi, Bwana hili. Linahusu nini? Biashara, Bwana hili. Linahusu nini? Kodi, Bwana hili. Halo? Alafu yeye anaanza, atakupa kinachotakiwa kufanyika na wewe, yeye atakupa akili. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Badala ya kujisumbua, atakuwa anakupa wisdom ya namna gani ya kufanya.
Hekima on how to do it.
Hello? Yeye ataachilia wisdom, atakwambia okay, hebu fanya hivi au onana na huyo.
Hello. He shall release the wisdom. Do this. Meet with this.
Wisdom itatoka kwake, ambapo pasipo mashaka, pasipo kujisumbua, amani itaendelea kuwa ndani yako.
Hekima will come from him. Without anxiety, peace will abide in you.
Unafikiri kwa nini aliacha amani?
You know why he left us peace?
Yohana 14:26.
John 14:26.
27. Fungua hapo. Cast your cares. That word cares in Greek, it is like a meme.
Ile neno.
You can, which is, it is anxiety. That's the word cares. Cast your cares. Fungua hapo Yohana 14:27. Have you found the Greek word of that cares?
Just a moment, man of God.
What is it? Yohana 14:27. Are we there? Umeliona hilo neno?
Yes, prophet of God.
Litamke?
Care.
Okay. The meaning?
Merimna.
Okay. Mim?
It doesn't have more information, man of God. It has just written care, anxiety.
Anxiety. Okay, leave it. Yohana 14:27. Maanake angalia, maanake kwa tafsiri nyingine nakwambia let your anxiety be unto God.
Wasiwasi wako na mashaka yako.
Yani wasiwasi wako uwe na Bwana, sio wewe. Cast your cares, cast your anxiety, cast your stress, cast your depression. Mwache Bwana awe na depression. Acha Yesu Kristo yeye ndio awe na depression. Hello.
Hello.
Si amekuita kwa jina lako Bwana? Acha kama ni depression, kama ni wasiwasi, acha yeye awe nao. Sio wewe. Kwa sababu yeye hataki wewe uwe nayo, ndio maana cast to him. Yohana 14:27, 1 2 3, soma soma.
Amani nawaachieni.
Rudia tena.
Amani nawaachieni. Amani yangu nawapa.
Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
My Jesus.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Look at it. Msifadhaike, eh?
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Wala msiwe na woga. Look. I give you my peace. That's why ndio maana aliacha amani yake.
Amani yangu ninawapa.
Hakwenda nayo, aliiacha hapa.
Oh yes.
Yes, aliiacha hapa. Alisema nawapeni alafu naiacha. Angalia kuna maneno mawili hapo. Hakusema tu nawapeni. Soma tena.
Amani nawaachieni.
Sit. Tena.
Amani nawaachieni. Amani yangu nawapa.
Look.
Tazama.
Look, hajaenda nayo. Useme labda upande mpaka mbinguni ukaitafute. No, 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 no. Ameiacha iko hapa.
Oh yes.
Hello. Hello. Lengo nini?
What's the purpose?
Lengo nini? Lengo tusiwe tusisumbuke.
For we not to trouble, not to fear.
Lengo tusiogope. Soma, si hiyo imeandikwa Yohana 14:27. Amani yangu.
Nawaachieni. Amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Sivyo kama ulimwengu wapavyo.
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Look, the purpose of letting my peace here
Lengo la kuiacha amani yangu hapa
for you not to trouble yourself in your heart.
ili msisumbuke ndani ya mioyo yenu.
Ili msiwe na wasiwasi.
For you not to worry.
Ili msiogope.
For you not to fear.
Look, sasa okay, wasiwasi unatoka wapi?
Where does worry come from?
Hebu tuulizane kanisa. Church of God, people of God.
Watu wa Mungu.
Sasa kwa nini wasiwasi? Maana yake unapoona kuna wasiwasi, maana yake Ibilisi tayari anazungumza.
Why worries? When you find there is worry, the devil already speaking.
Wasiwasi ni lugha ya Ibilisi.
Worries is the language of the devil.
Hofu ni imani iliyo katika ubaya.
Fear, it is faith which is in evil.
Fear, it is a negative faith. Wangapi wananielewa? Hofu ni imani iliyo katika ubaya.
Fear is a negative.
Rudia, sema hofu ni imani iliyo katika ubaya.
Hofu ni imani iliyo katika ubaya.
Rudia tena, sema hofu ni imani iliyo katika ubaya.
Hofu ni imani iliyo katika ubaya.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Okay. Imani ya kweli, imani ni ujasiri.
A true faith. Faith is boldness.
Imani ni hakika ya mambo ambayo unayatarajia.
Faith is assurance of the things you expecting.
Unaamini kwamba yapo tayari.
You believe that they're there already.
Hello. Sasa hofu ni negative faith.
Hello? Fear, it is the
Haiamini kwamba yapo.
doesn't believe that they exist.
Hofu ni negative faith.
Fear ni imani ovu.
Yenyewe inaamini kwamba hili haliwezekani. Ndio maana yenyewe inaamini kwamba haliwezi kuwa hivi.
It believes that it can't be this way.
Inaamini kwamba haiwezekani.
It believes it is impossible.
That's the meaning, definition of faith, of fear.
Ndio maana ya hofu,
Worry.
mashaka.
It's a negative faith. Pale ambapo unatakiwa uamini kwamba inawezekana, manake ufurahi, uwe na amani, yenyewe inakwambia haiwezekani, usiwe na amani, hebu kuwa na wasiwasi, ili jambo ni gumu sana kwako, ili jambo haliwezekani, ili jambo mbona kama vile limekuchukua muda.
Where you're supposed to believe it is possible for you to rejoice, to have peace. Itself tells you it's impossible. Do not have peace. Worry. This thing is really hard for you. It is impossible.
That is negative faith. That the way it is language. It is speaking.
Ndio lugha yake inazungumza.
Lakini because of love,
Kwa sababu ya upendo.
anasema amani yangu nimewaachia, amani yangu nimewapeni.
It says, my peace I leave unto you.
Lengo msiwe na wasiwasi, lengo msiogope.
The purpose, not to worry. The purpose, not to fear.
Oh my God. Hello.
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 Niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Unajua ukisoma Yohana 16:33 anasema yes, it's true. Ndio maana nilikwambia mwanzo kwamba alihakikisha alishatengeneza mazingira.
That's what I told you in the beginning. He made sure he had created an atmosphere in the world there's tribulation, but take heart, I've overcome it.
Anasema duniani ipo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshaushinda. Katika kila jambo lazima uitafute sauti yenye kukwambia kwamba tayari alishashinda kwa ajili yako.
In everything, you must seek the voice that tells you already he overcame for you. He overcame for you.
Alishashinda kwa ajili yako.
He overcame for you.
Alishashinda kwa ajili yako. Alishafanya kwa ajili yako.
He did it for you.
Hakuna gumu kwenye hii dunia ambalo litatokea ambalo Bwana Yesu hajalimaliza tayari.
Nothing hard in this world that will happen that Jesus never finished it.
Remember finished works.
Kumbuka kazi zilizokwisha.
All the works are finished in Christ Jesus.
Kazi zote zilikwisha katika Kristo Yesu.
Manake ukijua hakuna gumu, hakuna asiloweza kufanya, maisha yako utarelax.
When you know nothing hard, nothing you can't do, you relax in your life.
Haijalishi kuna jambo gani ambalo utakuwa unapitia au linatokea, halitakusumbua, halitakupa wasiwasi.
Doesn't matter what will happen, will not trouble you.
Utaona tu kwamba Bwana wangu atahakikisha hili linafanya nini, linapotea.
My Lord will make sure he loves me, he thinks good of me.
Kwa nini? Ananipenda na ananiwazia mema. Hello?
Hello.
Jeremiah.
Jeremiah.
Tumegusia anatuwazia mema. Nakumbuka siku ya Ijumaa. Yeremia 29.
Jeremiah 29.
Ha. Unajua kufanikiwa kwako,
For you to prosper, for you to multiply,
kuongezeka kwako, kote kunaanzia katika moyo wako.
Begins from your heart. Namna gani?
How your heart is.
Namna gani moyo wako ulivyo?
What your heart believe.
Moyo wako unaamini nini?
What do you see in you?
Nini unaona ndani yako?
Watu mnachukulia kawaida mawazo.
People take for granted thoughts.
Hakuna wazo ambao linakuja kimakosa ndani yako.
No thought that comes by mistake in you.
Na ukiona wazo limekuja jua lipo. Yani
A thought
wazo ni picha ya mambo yaliyopo mengine ambayo bado hayajaonekana, kwa sababu iweje uwaze kitu ambacho tu from nowhere hakipo?
is a picture of the things which are there but not seen. How can you just think of something which does not exist?
Yani ukiona kimekuja, kama ni ubaya upo, kama ni jema lipo.
When you see it has come, if it is evil, it is there.
Sasa unaruhusu lipi, jema ubaya?
If it is good, it is there. Which one do you allow, the good or the evil?
Hello? Kwa sababu kuwaza ni mlango.
Thinking is the door.
Manake ni mlango, hilo jambo linatafuta nafasi ya kuweza kutokea katika namna ya kawaida.
It is a door. It's seeking
That's why it comes in your heart.
for it to happen in a normal way. Ndio maana inakuja ndani ya katika kumbukumbu zako.
It comes in your memory. You see it
Unaliona
in your inward man.
katika mtu wako wa ndani.
Okay, Yeremia 29:11.
Jeremiah 29 verse 11.
Yeremia 29:11. Tumefika eh? Are we there? 1 2 3, soma soma.
Maana nayajua mawazo niyawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zote za mwisho.
Ndio. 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 Ni mawazo? Ni mawazo si
Ya amani, mabaya.
Look what Message Bible. Yes.
I know what I'm doing.
I know what I'm doing. God knows what he is doing.
Mungu anafahamu nini anafanya.
Hello. Hello. Hear the voice of God.
Hello.
Hear the voice of God.
Isikie sauti ya Mungu.
Mungu anasema, I know what I'm doing.
God says,
Mgeukie jirani yako mwambie jirani,
Jirani,
neighbor, God
Mungu anasema
Mungu anasema
says he knows what he's
anatambua anachokifanya.
anatambua
doing.
Unasema hata hivi nilivyo.
anachokifanya.
Yes. Anatambua anachokifanya. Mwambie jirani yako, mwambie jirani, Mungu anasema anatambua anachokifanya.
Jirani, Mungu anasema anatambua anachokifanya.
Ehe, endelea Teddy.
I have it all planned out.
Rudia tena.
I have it all planned out.
I have it all planned out. Tayari nimeshatengeneza mipango. Kuna mipango ambayo tayari nimeshaandaa kwa ajili yako. Ipo mipango, mke wangu, ipo mipango. Ipo mipango Mungu ameshaandaa. Halo? Halo?
Hello.
Halo, halo.
Halo?
Hello.
Mungu anasema tayari ninayo mipango. Yaani kabla wewe hujaanza kuwaza, Mungu alishawaza kwa ajili yako. Siku kadhaa zilizopita, miaka kadhaa iliyopita, tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Halo? Kwa hiyo usijifanye wewe unajua sana kuwaza kuliko Mungu. Halo? Yes. Asema mawazo nilionayo kwenu. Sasa tayari, manake tayari kashawaza. Anayo tayari. Afu ameshapembua. Wewe unaweza ukashindwa kuyapembua mawazo. Yeye ameshawaza, ameshapembua. Ameshaona kwamba wazo gani la kwenda nalo kwa ajili yako. Ehe, endelea.
Plans to take care of you. Plans to take care of you.
Look, cast your cares unto God because he cares for your situation.
Him.
Si tumesoma? Si tumesoma? Waraka wa kwanza wa Petro sura 5 mstari wa 8.
Mtwike yeye fadhaa zenu, kwa maana hujishughulisha na nini? Na mambo yenu.
Na mambo yetu.
Yeremia anatuambia God, Mungu anazungumza, I have good plans for you, plans to take care. Ay, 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 ay. My God. That the time, the red, red that you see, the time is coming, then you begin to see blues, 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 blues.
Kuna wakati nyekundu unayoona utaanza kuona blue, blue.
Why? Because God even now, He's taking care of everything about you.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu
Even now, He's taking care.
hata sasa anajali kila kitu.
Woo! Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello.
Worry not.
Usiwe na wasiwasi.
Sasa unakuwa na mashaka, utafikiri wewe ndio uliiumba hii dunia. Hello?
Hello.
Endelea.
Not to abandon you.
No, not to abandon you. No matter what you do, not to abandon you. My plans is not to abandon you. I will never abandon you. I will never forsake you. Never. Never. I will never.
Plans to give you the future you hope for.
Ooh, hapo patamu hapo. Plans to give you the future you hope for. Maanake nini? Maisha ambayo unayatamani, unayatarajia, unataka kuwa nayo hapo mbele. Mbele ni kuanzia baadaye. Sasa ngapi? Sasa ngapi?
Saa 7:51.
Unajua mwingine akisikia future anajua labda miaka 20, 30 mbele. Future ni maisha ya baadaye tofauti na ya sasa. Hello?
Hello.
Hello.
Future inaweza ikawa kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao. That is future. Maisha ya baadaye tofauti na ya sasa hivi ulionayo sasa hivi. Sasa Mungu anasema the plan to give you the future you hoped for. Plan ilionao ni kusababisha yale ambayo unayataka, unayatarajia, unayatamani, hayo yaje kwenye maisha yako, hayo yatokee. Ndio plani ambayo ninayo, kusababisha kile ambacho unataka, maisha ambayo unayatamani, hayo yatokee. Eh? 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 Hello?
Hello.
Mungu amesema hajasema? Mungu amesema hajasema?
Amesema.
Nauliza tena, Mungu amesema hajasema?
Amesema.
Sasa why worrying?
Kwa nini una wasiwasi?
Why worrying? Kwa nini kujisumbua sasa? Maadamu amesema, mwambie Bwana, mimi sina mashaka na wewe. Mimi sina wasiwasi na wewe. Na siruhusu moyo wangu uwe na wasiwasi. Najua kila jambo Mungu unalifanyia kazi, hata sasa upo kazini kwa ajili yangu. I trust you. I depend on you.
Ninakuamini, ninakutegemea wewe.
I know you are not a liar.
Najua wewe si mwongo.
If I have not seen today, I know tomorrow I shall see it.
Kama sijaona leo, najua kesho nitaona.
Hello?
Hello.
I trust you.
Ninakuamini.
Don't fail to trust God.
Usishindwe kumwamini Mungu.
Don't quit to trust God. Don't tire to trust God.
Usiache kumwamini Mungu. Usichoke kumwamini Mungu.
He's worthy to be trusted.
Anastahili kuaminiwa.
He's worthy to be trusted.
Anastahili kuaminiwa.
If you cannot trust God, in whom else can you trust?
Ikiwa ukishindwa kumwamini Mungu, nani mwingine utamwamini?
Whom else you can trust?
Nani mwingine?
Walipomlilia mfalme, mfalme akamwambia, kama Bwana hajafanya, mimi ni nani?
When they cried out to the king, and the king told them, if the Lord has not done, who am I?
Who am I?
Mimi ni nani?
Wakizani ya kwamba kwa sababu is a king of the nation, then the king can solve their matters.
Thinking that because ni mfalme wa taifa, mfalme anaweza kutatua matatizo yao.
Then the king said, no, if God is not involved, if God has not helped you, then who am I to help you?
Mfalme akasema hapana. Kama Mungu hajahusishwa, kama Mungu hajawasaidia, mimi ni nani niwasaidie?
Mfalme alikuwa na uelewa kwamba it is God the helper.
The king had the understanding that ilikuwa ni Mungu.
Bwana asipoulinda mji, alindaye akesha bure. Bwana asipoijenga nyumba, ajengaye jenga bure. Hello?
Hello.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello.
Trust God.
Mwamini Mungu.
Don't allow stress. Don't allow anxiety. Don't allow depression.
Usiruhusu wasiwasi.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Makofi yatoshe, makofi kwa Mungu aliye hai. Now, yanaporuhusiwa haya, yanabadilisha kabisa.
When these things are allowed, they change completely.
Yanabadilisha moyo wa mtu.
They change one's heart.
Yanasababisha mambo ambayo hayakuwepo.
They cause the things which were not there.
Mtu anakuwa hafikiri vizuri.
A person does not think well.
Wengine wanaanza kupata maumivu ambayo mwanzo hayakuwepo.
Others can get pain in the beginning, they were not there.
Wengine mpaka kansa, Pressure zinainuka.
Others get cancer.
Kwa nini? Kwa sababu ya wasiwasi, kwa sababu ya mashaka.
Because of anxiety.
Mtu amewaza sana, kuna jambo ambalo anapitia, ameliona kwamba ni la muda mrefu sana.
There's something you're going through that is for so long.
Wasiwasi umeinuka ndani yake, mashaka yameinuka ndani yake, tayari adui amepata nafasi.
Worries in them, doubts in them. Already the enemy has gotten chance.
It's danger.
Ni hatari.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.